Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujaficho made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. E bwana, ndio kama kawa kama dawa. Welcome again ndani ya Link with, au sio bwana, zile powerful story always inakuwa kwenye mic na mwanako hapa mshua Alice Ali. Bwana, ndio mimi nafikiri kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. IAA Media TZ ndo mchongo au vipi bwana wanangu? Sasa leo mjengoni, unajua niko na nani bwana eh? Namzungumzia Yemen, lakini pia niko na mkali wao hapa, namzungumzia IP. Tutapiga nao mastori kimtindo, ilivyo ndo ilivyo. Alice Ali, wewe sema tu mshua. E bwana, vipi wanangu?
Poa.
Kama kaa, mambo yakoje?
Kama kawaida.
Vipi mtaalamu?
Fresh fresh. Eh bana, poa sana.
Chuga chuga kama ndo umeiteka hivi.
Arusha yetu si unajua?
Arusha ya kwetu.
Eh mwanangu.
Mambo yakoje lakini kichuga chuga?
All good, all good kabisa.
Mungu ana bless au sio bwana?
Ah, kila saa, kila saa, yeah man.
E bwana REYFAA, wanasemaga kuna ngoma yako fulani hivi, sijui ni ngoma sijui ni nini ile ambayo unazungumza kwamba wema ni mzuri ila gigi ni mbaya. Unajua ile ni ngoma ambayo ni official au zimekaaje hizi?
Mistari tu, freestyle tu za kawaida.
Ni mistari tu. Hem, tukumbushe kidogo.
Uzuri ni kwamba sio nkubali choka mbaya, hawanipendi mimi alafu mademu zao wabaya. Ukinidis mimi ujue umedis kubaya, uteleza mnyama mkali au ni dudu baya. Wema ni mzuri ila Gigi ni mbaya, hata Lunya ni mkali ila kila ni mbaya.
Bwana, hiyo ndo mbaya au sio? Ubaya ubwela sio mbaya. Sasa ndo vile vile kama nilivyowapanga washikaji zangu, sisi always tunapigaga mastori kwenye mic au sio bwana? Bwana, leo mchongo ambao umetuweka bwana ndani ya Link with bwana, kuna hizi mambo ambazo watu wanaizungumzia mafanikio, lakini pia wanazungumzia amani. Tukianza na brother kwako IP, neno mafanikio wewe unalielewa vipi au unalidefine vipi kwa upande wako?
Ah, okay. E bana, mafanikio, kwanza mafanikio yanatofautiana. Yaani mafanikio yangu sio mafanikio yako.
Of course, yeah.
Mafanikio yako yanaweza kaa sio mafanikio yangu pia. Kwa hiyo kila mtu ana tafsiri ya neno mafanikio. Sababu mafanikio ni process ya kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua eh? Kama ni uhuru, kama ni hali nzuri, kama yani wherever it is, lakini it's a step of movement.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo na mafanikio yanatofautiana.
Bwana sawa. Sasa kwa upande wako wewe, ili tuseme kwamba wewe umefanikiwa, yani Eric IP ikafanikiwa, tunamzungumzia katika nini? Yani kwamba ukipata pesa utasema umefanikiwa, au jambo lako zile ambazo umezipanga zikisogea ndio utakuwa umefanikiwa?
Kwa mimi unajua niko kwenye upana kidogo. I need more than money. Sihitaji hela kuona kwamba nimefanikiwa, no. Kwa sababu kila mtu ndo nakwambia ile perception ilivyo kubwa kwamba kila mtu ana neno mafanikio. Watu wanatakiwa tuwe ma international promoter. Nataka kusafiri, si unajua? Nataka ku link up, nataka ku have fun, ku party, unajua? Kwa hiyo yani nikiangalia naona kabisa mafanikio, huwezi kuniambia nikiwa na kitu fulani nitakuwa nimefanikiwa. Kuna network nikiwa nayo nitakuwa ni mafanikio makubwa sana kwangu. Kuna mtu mwingine hana familia, akiwa na familia atakuwa amefanikiwa. Kuna mtu mwingine ana hela nyingi sana, hana familia, kwa hiyo anatamani kuwa na familia. Mwingine ana familia lakini hana doo. Si unajua ile?
Yeah, nakupata.
Hana mchongo wa kurun. Kwa hiyo yule akipata hela itakuwa na mafanikio yake. So umeona it's two different thing.
Alright. Sahihi.
Lakini mimi niko kwenye upana sana huko.
Kwenye upana huko.
Yani unajua leo niko Bahama, kesho sijui niko wapi, kesho sijui niko wapi.
Bwana, mimi nafikiri kwanza kabla tujaendelea moja kwa moja, mimi niwaambie tu washikaji zangu wa Link With.
Exposure.
Umeona bwana, ambao tuko nao leo ni watu wazito kimtindo. Hapa nikizungumzia Eric IP ni mtu ambaye kila kitu ambacho unachokiona kinafanyika Chugastan, nazungumzia yale matamasha manini nini, mtaalamu anahusika, lakini pia ni mtaalamu, lakini pia ni mtu ambaye ana manage wasanii.
Yeah, man.
Umeona bwana, ni mtu ambaye ana manage wasanii.
Artist management.
Miongoni mwa wasanii ambao anawamanage unaweza ukawataja taja kadhaa, si ndio?
Ah, hey. Huwa unajua artist management and event organizer na promoter. Kwa hiyo kuna miskasi saa ingine out of nakuwa na msanii wangu Deeper Rato tunafanya kazi, ila naongea na tajiri ana klabu, naongea na msanii anakuwa as a promoter. Kwa hiyo si unajua inakuwa freelancer, you can work with anyone. Sababu promoter ni mtu yoyote anahitaji show na wewe una access ya kumpa show, una percent yako, you do your things, unajua ile. Kwa hiyo unafanya kazi na watu kibao. Wengi, yani wasanii wetu wa Arusha, kaka zangu weusi nani, tushamaliza maliza.
Kiroho safi, yani mambo yamekaa.
Big time kabisa.
Ndio maana mwanzo nikasema kwamba Chuga kama imekaa mikono salama hivi.
Nyumbani, si unajua?
Bwana, sio mbaya, huyu ndo mtaalamu ambaye nimewapanga, lakini pia lady ambaye niko naye hapa leo tumeona ile way ambavyo ametufungulia show yetu. Kila kikubwa yeye ni artist. Umeona bwana, REYFAA ONE.
Yeah, man.
Yeah, umesikia bwana, yani ni Yemen. Hivi REYFAA, amani na mafanikio nini kwako kianze hapo?
Amani kwanza.
Amani.
Kwa sababu sasa ukiongelea mafanikio, mafanikio inabidi utie jitihada ili kupata mafanikio. Sasa utapataje mafanikio bila kuwa na amani? Inabidi uwe na amani kwanza ili upate amani, labda amani ya moyo au amani ya kitu fulani, ili kiweze kukusaidia kutafuta kitu chingine. Na hicho kitu ambacho utakachokipata nacho ni mafanikio. Kwa hiyo ni amani. Yaani ukiwa na amani utaweza kufanya kitu.
Wewe ndo unakaa humo. Wewe kama wewe. Brother, tunakaa wapi hapa?
Kati ya
mafanikio na amani.
Mafanikio yanaleta amani.
Mafanikio yanaleta amani.
Ila pia amani inaleta mafanikio. Si unajua? Kwa sababu ukiwa na inner peace, inakuwa ni nzuri sana. Si unajua? Inner peace nice. Kitu kizuri sana. Which pia watu wengi wenye mafanikio hawana inner peace. Unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo it's good both yani. Perception ya wewe unakofikiria wapi. Sababu unaweza ukawa una mafanikio, lakini yale mafanikio yako hayakuletei amani. Na ina tofautiana kwamba wewe amani yako unaipata kwenye nini? Unajua zile.
Nakupata.
Kuna mtu amani yake akiwa karibu na girlfriend wake anakuwa na amani. Kuna mtu akiwa karibu na safe yake ya hela ya jewelries nini ndo anakuwa na amani.
Yaani hapo sasa ndo unaponigusa mimi. Ili mimi niwe na amani wanangu.
Yeah, man.
Yaani kwamba ili mimi niwe na amani, lazima pepa ziwe zinasoma.
Yeah, man.
Umeona bwana, nikiwa na pesa mfukoni basi pale amani naipata. Sasa mimi mnaniweka wapi? Kwanza natafuta pesa kwanza ndio niwe na amani au mnaniweka wapi?
Wako watu wanatumia hiyo pesa ili kupata amani. Sijui unaelewa pia. Yaani anabidi sasa anao hela, anatafuta, kwa hiyo inabidi hata atoe ile hela yake ili apate amani ya moyo wake.
Wanafanya
Sijui unaelewa? Like mtu anaweza kawa ana amani, naweza katumia mfano wa mwanamke kwa sababu ndo kitu kilichoko haraka haraka. Mtu anabidi amnunue mwanamke ili apate amani ya moyo wake. Kwa sababu ina maana akiwa hana doo hawezi kumafford yule mwanamke, kwa hiyo atakuwa hana amani kwa sababu hatakuwa naye. Sio, umeelewa?
Hapo nakupata.
Kwa hiyo yani iko deep sana hiyo.
Hiyo imekaa kama ilivyo.
Kwa sababu wewe unasema unataka hela. Ukiwa una doo na afya yako haiko vizuri, Huwezi ukawa na amani.
Hapo sasa amani sina sasa.
Utatumia gharama yoyote ili afya yako ikae poa.
Hem, tuende kwako wewe REYFAA. Wewe amani unaamini kwamba amani ni kitu ambacho kinatafutwa, mtu ana hustle kutafuta amani, au ni kitu ambacho kiko tu auto kwamba yani jaka to bless?
Amani haitafutwi. Amani ipogo tu.
Nasikiaga zile mtaani kwetu, mimi niache sio maisha yangu hayana amani sio. Uje kukutana nazo hizo?
Nimekutana nazo. Ila sasa hiyo inatokana kwamba mtu kashapigwa matukio huko ndo anatafuta amani, ila amani ipo automatic, yani ipogo tu.
Kwa hiyo una believe kwamba amani ipogo tu.
Ipogo tu kwa sababu unaweza ukawa labda let's say upo na mtu wako, unaona? Mkapigana matukio pale, kila mtu akasambaratika na yake. Unaona? Sasa ili kumove kwenda kwa mtu mwingine, inahitaji kwanza amani yako ya moyo ikubaliane na wewe. Unaona? Unaweza pia ukamove pia na usiwe na amani. Yaani la ukirudi kwa yule pale ndo amani inakuwa fresh.
Oh. Kwa ila sio mbaya. Umeona bwana. Uncle IP, utuambie kitu kimoja. Nowadays bwana, vijana au dunia kwa ujumla tumekuwa ni watu ambao tunatafuta sana mafanikio au pesa than amani. Unafikiri sababu ni nini ambayo inafanya mpaka mtu atafute sana pesa?
Cha kwanza ujue unapenda nini. Yaani ujue kitu yako ni kitu gani. Si unajua ile? Nzuri sana. Yaani ujue wewe unaweza kujiposition kwenye hii keki ya dunia, wewe unataka ule sehemu gani? Sio, unaelewa? Kwa hiyo ina maana ukishatafuta hiyo sehemu, ukishajua, unakuwa una amani. So unajua kama mitikasi nafanya mimi kuna muda nafanya yani nakuwa na peace. Ya, ile hela itaangaliwa ndio ni muhimu kwa sababu I need to survive, lakini kuna muda hadi jambo likiisha tu mimi yenyewe nakuwa na peace kwamba jambo langu. Sometimes unafanya event haijakulipa bro, umetoa hela yako mfukoni. Lakini jinsi ulivyoenda, unajua zile. Yani nina amani kwamba jambo langu nimelifanikisha. Unajua zile kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Kwa hiyo unatakiwa pia ujue kitu gani unapenda. Unaweza kukuta mtu ana miaka 19, 20, unamuuliza unapenda nini, anakuwa hajui kitu gani anapenda. Sasa unakuwa kile kitu unachokipenda ndio kinakupa amani. Ndio kama ndio maana mwanamke wako, mke wako, manzi yako ukiwa unampenda, ukiwa naye unakuwa na peace. Do you understand?
Yes.
Kama wewe unafanya mitikasi yako hiyo podcast nini unyamwezi nini. Unapenda.
Na amani kabisa niko nayo.
Kwa kuna muda, you have a peace.
Na pia ni mafanikio. Yaani kitendo kwamba cha kuita gang kama hivi tukapiga mastori, hapa nina amani afu nina mafanikio.
Yeah man.
Yeah, nimefanikiwa. Kwa hiyo sasa kwako wewe sasa hivi natamani kumjua kwamba IP sasa hivi nini ambacho anacho kati ya amani na mafanikio, au nini ambacho sasa hivi amefocus sana kukitafuta?
Peace kwangu imekuwa kama ni constant, yani nakuwaga na amani.
Ipogo tu.
Yani unajua Eric bana, mchizi funny, always vibing. I'm good with the people, I'm cool. So unajua zile.
Yeah.
Yani kwa hiyo mimi amani naona ikogo, yani I have peace always. Yani.
Kwa sasa hivi tunatafuta.
Unajua kirasta.
Yeah.
Yeah. Mafanikio ndo haya, ndo kama hivi, ndo connection, ndo watu, ndo nini.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi ninavyokuwa na amani yangu kama hivi, naweza nikachill nikakutana na wewe, ile amani inanipelekea kwenye mafanikio, ndo kule kule.
Of course, sahi,
Yeah. Kwa hiyo peace ni muhimu sana bro.
REYFAA, kwako tu sisi tuna nini sasa hivi katika hizi mambo mbili hizi?
Mimi tayari na amani.
Kila mtu ana amani.
Ninachokitafuta hapa ni mafanikio.
Na njia gani ambazo unazitafuta kuhakikisha kwamba mafanikio ambayo unayatafuta basi unayapata au unafanikiwa au unatarajia kuyapata?
Connection. Kulink up na watu yani. Pia kwa mfano nitolee mfano kama kwenye career yangu ya muziki. Hiyo connection ni jambo la kwanza.
Yeah.
Pia natakiwa niwe na communication na watu, niwe na communicate na watu. Au hiyo tunaiweka kwenye kundi moja.
Ndio hiyo connection yote ambayo umesema.
Ni hivyo tu, kikubwa tu ni connection.
Na vitu gani ambavyo unazingatia sana kuhakikisha kwamba hiyo amani ambayo uko nayo basi haipotei?
Watu walionizunguka. Watu walionizunguka especially marafiki zangu, yani wanangu yani.
Yeah.
Ni watu wa design gani? Hivyo tu. Mimi anaweza akaniboa, yani hata yeye mwenyewe ukiwa mwanangu unaweza ukaniboa afu nikawa si, yani si na amani kabisa. Na ndio nipogo hivyo.
Kwa sasa mfano sasa ndo amani sasa ndo kama hivyo mtu kakuboa mwisho wa siku kwamba ile amani imetoka. Wewe kama wewe REYFAA, kitu gani ambacho unafanya au vitu gani ambavyo unafanya ku make sure basi amani yako ipogo tu, yani mtu asikuboya, mtu yani amani isitoke?
Unamfesi? Unamfesi, unamwambia bana hivi na hivi na hivi na hivi, akiendelea kukaza kichwa inabidi tu ukaze na wewe.
Hapo hapo inakuwa show show.
Baya ubwela.
Bwana ndio baya ubwela. Sasa twende mkali hapo hivi. Katika hizi mambo mbili. Umeona bwana, wewe umetuambia kwamba ni mtu ambaye always yuko peace, yani amani ipogo. Umeona bwana, Rastafari, yani kwamba mara zote tunaishi katika amani.
Yeah, man.
Hivi wewe kama wewe Katika mazingira gani au hali gani uko tayari kujitoa au kufanya lolote ili kufikia yale malengo ambayo uko nayo au mafanikio?
Kulingana na dunia sasa hivi, inabidi kwenye ugali wangu mtu asiingie kabisa.
Asiingie.
Si unajua ile kwenye ugali wangu bana, Inakuwa ni mbaya.
Mtu asiguse hapo ile.
Si unajua ile. Kwa sababu imekuja kuwa ikiwa kukiwa kuna mtikasi wote, mnaweza mkawa mko friend fresh nini, kukiwa kuna mtikasi wote wa mchongo wa hela, bana, mnagombana dakika moja.
Sahihi.
Watu hawataki utani kabisa na ugali wao. Kwa hiyo kwenye mambo ya ugali wangu bana, Michongo yangu I go straight, kwa sababu nimeshajaribu kuwa na watu kwamba njoo tule ugali, na haikuwa vile nilivyokuwa nafanya perception kwa sasa hivi watu wako straightforward.
Wewe hutaki mchezo.
Bana, mtikasi wangu naufanya mwenyewe, si unajua tukikutana huku kama tuna have fun, lakini mambo yangu ya muhimu ya ugali nayafanya mwenyewe.
Sasa hapo hapo kwenye ugali sasa hapo hivi. Sasa uko tayari kupambania ugali wako au kusacrifice hiyo amani ambayo uko nayo kwa sababu ya kupambania ugali?
Yeah. Kwa sasa hivi I'm ready bro.
Yaani uko tayari?
Kwa sababu mfano mdogo ilisha kutokea mtikasi kama mwaka jana. Kwa kuna mitikasi, kwa kuna kama event. Kwa katika malipo yule tajiri akawa kama ame mimi nitakuwa ndo nichukue malipo nikamlipe msanii. Tajiri akawa kama kuna muda kama kwa kuna ubize fulani niko kule nashughulikia vitu ile show iende na nini. Tajiri akampa mwandaji wa show ile hela yeye aende akamlipe msanii. Lakini hapo katikati mwandaji wa show ajui chochote, mimi promoter ndo nimeongea na mtu. Kwa hiyo at the time being nauliza namba do nikafanye malipo, ananiambia kashatoa. Pale ilikuwa mbaya.
Mambo yakawa mengi.
Tajiri yenyewe alikuwa anani please, bana Eric bana poa, naambia ni poe nini? Yaani nakuwa si unajua ile hadi kabisa akapiga simu kama unajua kabisa kitu nilichofanya sio kizuri. Tajiri akani please kabisa. Bana samahani na nini. Kwa sababu siku ilifika mahali ile kabisa, yani you don't give a F, kwa sababu sasa unaona kabisa do yangu inapita.
Hapo kuona sasa hapa mbaya sasa hapa.
Ile ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Baadaye ndo tukasolve vizuri, nikachukua mpunga wangu.
Kiroho safi, mambo kakaa fresh nini?
Peace, peace. Kwa sababu energy bro, unatumia kufanya mtikasi ni time, unaweka muda wako, unafanya nini, you post, you do wherever. Kwa when it's come to payment ni muhimu mtu pia azingatie hilo.
Kubwa sana.
Lazima kidogo uweke scar face kidogo, si unajua ile.
Bwana, hapo hapo katika masuala ya upromoter na kuandaa matamasha, kuna kitu kidogo by experience yako ningetamani nikifahamu au nikijue. Umeona bwana, tuizungumzie huu mchongo ambao umetokea back in the days kwa hapo 254 kwa mshikaji wetu Diamond Platnumz na Willy Pozee, ile moment ambayo imetokea mpaka ikatokea kwa Rose.
Yeah, man.
Nyie kama waandaji wa matamasha, umeona bwana, ile issue kwanza imesha kukutokea wewe kama wewe katika matamasha yako ambayo unaandaa nini kwa kuta kwamba yani vitu ambavyo havieleweki?
Hey bro, dealing with artist ni kitu kingine bro.
Ni ngumu sana.
Ishatokea tumeongea na mtu msanii mkubwa. Nilikuwa nafanya kazi na brother mmoja aitwa Moko Biashara, mshikaji wangu. Kwa ushapata picha. Sasa msanii atoki anatakiwa atoke hotelini aje kuperform. Unajua Arusha na Dar ni tofauti. Dar watu wanapanda stejini saa 8. Watu wanasubiria mwanangu. Tajiri kashatoa hela nusu, si unajua zile. Tunasubiria msanii afike kwenye show. Msanii yuko sijui ni anajirema. Unajua wasanii wa kike ndugu. Wanafanya sijui ni nini. Muda unaenda. Bro, jamaa kuelewa PT. Ilikuwa kashikashi sana siku ile.
Yaani kama mzigo uone wakafika pale hivi.
Mshikaji atuletea polisi. Baadaye ndo gari tunaona inaanza kuingia, ni simu tushapiga sana. Kwa hivyo vitu vinatokea mwanangu, kwa sababu mtu haelewi. Kumbuka yule mtu wa nani, yeye hajui mambo ya wasanii, sijui mambo nini, sijui anafanyaje, anajiseti. Yeye he don't know shit. Anataka aone mtu ana perform. Sasa wewe ni mtu wako ndo unamjua.
Mambo yake ni lazima kwanza atulie, afanye mambo yake amekaa fresh.
Yani always wasanii wanakuaga they are not on time mostly. Wako ndio watu sasa hivi wanafanya, wako professional, ila kuna hiyo delay ni fulani inakuaga. Sasa hiyo delay ndo kama hiyo Nairobi unayosema. Mshikaji kafika kwenye gari, huko kuna utofauti. Utofauti hauishi. Simba kachimba. Oh.
Kwa hiyo mazingira kama yale pale, alaumiwe nani?
Noma.
Promoter, nani waandaji wa matamasha, nani ambaye kidogo anapaswa kuwajibika pale?
Yani kwa sababu obviously yeye msanii amefanya kitu yake sahihi kwa sababu amefika on time, kila kitu kiko on time, setup yake fresh.
Yeah.
Mwandaaji na kwa hiyo maana mwandaaji obviously anaenda kwenye, kwa sababu tunajua kwenye kuandaa tamasha kunakuwa kuna vitengo tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna siku kukaribisha watu, kuna nini. Kwa pale ni kitengo cha security. Security ndio ilishindwa kutuliza ule msala, si unajua zile, kwa sababu security ilibidi yani ihold ule msala kwa namna ambayo yule msanii atakuwa comfortable kwenda kufanya performance. Kwa hiyo yani ina maana yeye promoter anadili kwenye kitengo chake cha security. Ile kamati ya ulinzi ile ndio inatakuwa ndio yani yeye straightforward awaletee no.
Oh.
Kwa sababu wale ndio wangeweza kuhold ya. Yani hivyo vitu vinatokea na sidhani kama vinaisha, japo watu wanaenda ndio hiyo wako professional sana.
Yeah.
Lakini imagine nchi kama Nairobi inatokea.
Mambo yanatokea kama vile msanii mkubwa na kwa soko kweli.
Ishatokea mtu kwenye show msanii fulani anataka kuanza kupanda, afu nyie mmeandaa ratiba msanii fulani aanze kupanda. Noma. Backstage kwa kuna kuwaga na vitu vingi mwanangu.
Bwana kumbe mnashuhudia mengi.
Ah, noma sana.
Bwana so poa wala so mchongo. Ila sasa mchongo ambao unafuata sasa hivi, umeona hiki kibox cha mbele hiki. Hiki kibox bwana tunakifungua. Kila mtu atapika swali ambayo analikuta. Umeona bwana, kwa sasa kikubwa kwamba utachukua kikaratasi kina swali ndani yake, utakisoma, kama ni kutujibia, kama chochote ambacho kinatokea basi utatupanga. Tunaanza nani? Gentlemen au ladies first?
Ladies first.
REYFAA 1, REYFAA bana, ngoja mimi nikusogezee mtu wangu. Bana nikusogezee hapa hivi, alafu kachukua kadde kako tu hapo.
Kimoja au vyote?
Kama uko tu.
Okay.
Kanatosha eh? Kwa afya. Sio mbaya.
Okay.
Tusomee afu tuambie nini ambacho inataka kwa kikaratasi chako.
Kitu gani ambacho mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano au baby hakijui au hujawahi mwambia kuhusu wewe?
Yes. Tupange REYFAA.
Sasa nataka akijue.
Sasa si ndio sasa wewe inakuwaje mpaka unamficha mshikaji wako?
Kitu gani akijui kuhusu mimi?
Yeah.
Mi ningeomba tu ajue kwamba yani kwamba
ngumu
okay. Iko hivi. Mimi ni REYFAA.
Wewe ni REYFAA.
Mimi ni female rapper.
Female rapper.
Alafu pia katika harakati zangu za mziki nakutana na watu wengi.
Ndio.
Alafu mimi yani mimi crew yangu watoto wa kike ni wachache sana.
Noma sana.
Hata mwenyewe ali unajua.
Of course.
Yani nina mens wengi sana, nina wanangu wengi sana wa kiume. Kwa sasa kitu ambacho hakijui na nilichokuwa labda natamani akijue kuanzia leo. Wanangu mimi sio wapenzi wangu. Yaani sio kila mtu mimi nitakaye kuwa naye basi nitakuwa mpenzi wangu.
Wako.
Yani hicho ndo natamani akijue.
Au zile moment za mgogo ndo mshikaji zinamstua stua.
Alafu kwanza mimi sina mahusiano.
Hauna tena mahusiano. Mbona REYFAA katugauka, yani kama ujumbe kafikisha lakini pia yeye mahusiano hana. Bana sio mbaya. Au kuna chochote ambacho unataka umwambie kuhusu swala lake?
Mambo ya mahusiano ndugu yangu sioga kuingilia.
Ushakutana nazo sana mambo kama haya.
Yani sipendagi kuwaga mshauri kwenye mahusiano.
Kwa kwamba mwisho wa siku lazima tujiweke pembeni kwanza, mambo yetu yafanye, wao wenyewe washughulike nayo.
Wapambane mwanangu.
REYFAA akatuambia ujumbe kaufikisha, lakini pia akamkana yule mtu wake, anasema kwamba hana mahusiano.
Bro, watu wako kwenye mahusiano lakini hawajui inahusiana na nini.
Hapo sasa hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
So poa.
Mwanangu mzee wangu bwana, mimi nakufungulia hivi alafu tuchukue kakaratasi chetu kamoko nini tumalize hapo hivi.
Swali.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo lazima uzingatie ukijua leo baby anakuja.
Hebu tuambie mkali IP, ukijua leo mama anakuja maskani.
Bana.
Umeona bwana, vitu gani ambavyo vitatu lazima uvifanye au lazima uvizingatie kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa poa pale?
Bana, usafi.
Usafi. Iko tunakiweka cha kwanza eh?
Ah, hicho cha kwanza bwana.
Yes.
Yaani hata kama siku ile ulikuwa sijui umeamka una hangover, lazima baba faster.
Mambo kama ya kati, ndimu za kutosha.
Yani lazima pakute ya fresh na nukia vizuri. Si unajua watoto wa kike rafiki yangu.
Inakuwa ndo vile. Cha pili?
Cha pili inabidi bana ukaguzi kwa sababu Kuna watoto wana tabia, yani anakuja maskani, anavyoondoka anaficha kitu. Hivi unanielewa mwanangu?
Nakupata.
Sijui reni, sijui nini nini ile, sijui ya ndani.
Anakitia pale.
Simu wote tu yani anachimbia. Balaa tu. Bana, kwa inabidi oh, high level mwanangu.
Kwa kwamba ukaguzi inabidi wa kutosha kwanza. Yeah. Bwana noma sana. Hiyo ukaguzi na mimi naichukua hiyo.
Hiyo chukua ishi nayo mwanangu, itakukuta, si unajua kijentleman.
Nitaenda kuifanyia kazi.
Kwa sababu kuna engo wanaume hatuendi sana, yani hatugusi sana. Kwa hiyo unakuta mtu kaiweka sehemu huwezi jua. Haya, anakuja baby.
Huyo hapo. Alafu anajifanya anafanya.
Hii ya nani? Unajua kuna nguo zinaendana. T-shirt nini unaweza kumwambia hata unajua ile. Kuna vitu uchomoni sasa hivi ya mwanamke.
Hapo sasa ndo ushashikwa sana hapo.
Oya, mahusiano yanaweza kuwa yani noma, yakaribika. Kwa hivyo vitu ni muhimu sana vya kukagua.
Umetupanga vitu viwili.
Ni vitu viwili.
Umetupanga usafi, tunazingatia kiroho safi, lakini na ule ukaguzi kuhakikisha kwamba vile vieleni, vilipustiki tunakuwa tunavihifadhi sehemu nyingine.
Hereni, lipstick. Kitu cha tatu ni nini? Kwa sababu tayari tushapiga usafi, tumekagua hamna kitu kibaya. Si unajua zile? Kitu cha tatu bana, msosi.
Tuhakikishe kwamba mambo yanakaa poa.
Mimi napenda kula, pia watoto wa kike wanapenda kula. Mimi nakwambia, mimi mtoto akifika hata kama kakwambia kala, akifika wewe tia tu baga.
Wanapenda kula.
Sijui nini, soda kubwa, yani utaona tu.
Tia maelekezo nini?
Appetite.
Mechi inakuwa ushirikiano upo.
Vitu fulani. Si unajua kwenye friji kuna vitu vidogo vidogo, mtoto mara kapasua sijui nini, sijui mayai,
Kula kula, so kula
Kumbe ndo vitu vyenu.
sausage.
kula kula.
Unasikia anavyosema?
Nyinyi mnapenda kula kula.
Mwanangu mtoto yani mimi nakwambia chomoe.
Kula kula.
Hiyo ni muhimu sana kuzingatia.
Vitu fulani. Surprises kidogo sijui nini. Yani yale yale vichokoleti vinini.
Inakuwa muhimu sana.
Muhimu sana mwanangu.
Bwana, sio mbaya. Mwanetu IP ametupanga ile mitikasi ambayo wale wanangu wa kiume sasa nazungumza na boy boy kwamba ku make sure kwamba usafi ni muhimu sana, lakini ukaguzi usije ukaharibu kazi na masuala ya kula kula. REYFAA akakazia kwamba kula kula. Bwana, hii ni Link with Mastori kwenye mic, ndio vile vile hapa ni Kizumba House. Of course kwamba ni sehemu ambapo inajitosheleza, au sio bwana? Ukizungumzia masuala mazima ya barbecue, restaurant, sehemu nzima ya kupoa nini na wife na mpenzi, mimi nafikiri kwamba Kizumba House inakuwa imekaa poa, au vipi bwana? Bwana, kuna tajiri mmoja duniani, namzungumzia Bill Gates. Umeona bwana, kwenye speech yake moja alinukuliwa katika maneno yake baadhi akisema kwamba maskini hata ukimpa milioni 100 sasa hivi ataendelea kuwa maskini mwenye milioni 100, ila hawezi kuwa tajiri. Akasema kwamba kwa sababu utajiri ni mentality. Umeona bwana?
Kweli.
Hizi tunakubaliana nazo?
Ladies first.
Ladies first.
Uliza tena.
Bill Gates alitupanga kwamba maskini hata ukimpa milioni 100 sasa hivi ataendelea kubaki kuwa maskini mwenye milioni 100, hawezi kuwa tajiri kwa sababu utajiri ni mentality. Tunakubaliana na Bill Gates?
Of course.
Unaamini kwamba utajiri ni mentality? Kivipi kwa upande wako REYFAA?
Hapo alipoongelea kwamba hata ukimpa milioni 100 atabaki na hiyo hiyo milioni 100. Ngoja ninukuu kauli ya Baba Levo. Baba Levo alisema hivi, ukipata laki, laki sio kununua kiwanja. Laki kachukue chipsi kuku, kula.
Ushibe.
Ushibe. Unaona? Sasa ngoja niongelee mimi kwa upande wangu. Let's say labda nimeshinda milioni 1.
Milioni 1.
Mimi ile milioni 1 siwezi nikaipeleka, eti siwezi nikasema mama huko Madale kuna kiwanja.
Umeshinda pap.
Nataka ninunue niwekeze. Hapana, yani ule ni ujinga mkubwa sana.
Wewe unafanyaje sasa?
Mimi ni mwanabiashara, mimi ni mhasibu.
Wewe ni muhasibu.
Ninachofanya, ile hela naiweka kwenye mzunguko wa kibiashara. Najua nikiweka kwenye mzunguko wa kibiashara itaniletea more than ile. Unaona? Mimi nikichukua hiyo milioni 1, labda niseme labda nimechukua labda hata 800,000 shwa, naenda kupeleka kwenye kiwanja, ibaki 200,000. 200,000 huenda hata isinitosheleze mimi kufanya kile ambacho nakifikiria. Kwa hiyo ile hela inabidi iwekwe kwenye biashara.
Ndio.
Ufanyie biashara itakuletea kikubwa. Ndo hapo aliposema kwamba ukimpa maskini milioni 100 atabaki na ile ile Milioni 100.
Milioni 100 yake.
Kwa sababu wanakuaga hawanaga upana zaidi, yani wa kutumia si ni akili si nini, yani mtu anauza yani hapa nikipata milioni 100 hapa hapa inabidi nichukue kiwanja hapa, yani hapa anakuwa na akili zile za hapana. Yani inabidi utengeneze vibiashara ambavyo hivi unajua hivi nikivitengeneza vitaletea more than milioni 100.
Okay.
Alafu hapo ukishapata sasa hivi, ukishajipata katika ingo hiyo, ndio unaanza sasa, ngoja ninunue nyumba, ninunue gari, ninunue kiwanja, hivyo yani hivyo.
Kubwa sana. IP kwako tunamwekaje huyu Bill Gates kwa haya maneno yake ambayo ameyasema?
Mentality manake ni
Anasema mentality. Mentality ni kitu ambacho labda tuseme, labda nizungumzie mimi kama mimi kwamba maneno ambayo aliyosema mshikaji kwamba umaskini, yani maskini hata ukimpa milioni 100 ataendelea kubaki kuwa maskini mwenye milioni 100 kwa sababu utajiri ni mentality. Mentality tuseme kama ni kitu ambacho wewe yani unatumia akili yako, umeona bwana ya yani kufanya kitu fulani.
Akili kubwa.
Umeona bwana, ndo mentality. Kwa hiyo sasa tunakaa kwa Bill Gates tuendelee kumwamini vivi ambacho anavyosema yeye.
Unajua umaskini una tofauti tofauti. Kuna umaskini wa fikra, kuna umaskini wa elimu.
Yeah.
Unajua ile kuna umaskini wa yani kwa sababu umaskini na uhitaji wa fedha. Kuna mwingine ana hela lakini ni maskini wa fikra. So ushaona kabisa tajiri wewe una kitu lakini unaweza tajiri anazingua. Si unajua?
Mbona boss kama anazingua?
Lakini umwambii, si unajua? Lakini ndio hivyo. Hapa yani ukiwa smart tu kichwani mimi naona ni inatosha.
Inatosha.
Yani ukiwa na ile hela hiyo milioni 100 ukipewa afu uko smart kichwani, bana inatosha. Ndo kama vile umeshajua unapenda nini. Dada anakuambia atafanya biashara, tayari anajua kabisa kitu gani, unajua zile ita worth zaidi.
Nini ambacho anaweza kafanya. Lakini pia kuna kitu chingine ambacho kipogo young bwana, siku hizi unakuta kwamba vijana mara nyingi sasa hivi tunapenda sana mafanikio, huo tunatamani sana mafanikio, ila kwamba hatutaki yani kupita au zile gharama za mafanikio kuwafikia, yani sisi tunataka tuziepuke, yani kwamba tunapenda sana shortcut kamseleleko.
Yeah, man.
Umeona bwana, wewe kama wewe unalizungumziaje?
Shortcut is always a wrong cut, bro.
Shortcut is wrong cut.
Yeah, man. Inatokea, unajua hizo perceptions zinakuaga kwa namna ndogo sana. Kuna wengine wanaenda shortcut inakuwa nzuri, lakini ni wachache. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwa wingi.
Yeah.
Unajua zile. Sababu lazima uhustle, yani lazima if you are an artist lazima ufanye recording, lazima uanze chini, studio huyu, ukutane connection upande upande. Huwezi kuenda tu rapid. Hata ukiangalia wasanii waliofanya kitu rapid, hawaku sustain muda mrefu. Unashuka kwa sababu unaambiwa ile sustain, ku maintain yale mafanikio ndo noma.
Ndo kipengele.
Ndo kipengele pale kwamba tayari shakuwa na jina, tayari shakuwa na hela, how do I maintain? Nafanya nini reputation yangu kwa jamii hivyo. Kwa hiyo ile faster sana inakuwaga noma, na ndo maana siku hizi kuna mambo mengi watoto wanafanyiwa kwa sababu wanataka vitu haraka haraka.
Watoto wanafanyiwa. Inabidi tuzingatie watoto wanafanyiwa.
Si unajua? Kwa sababu you want it fast.
Yeah.
Lakini ungekusanya tu hela yako taratibu ikafika kwenda kununua kitu chako. Tamaa nayo imekuwa iko high level sana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta dunia inaelekea kwenye ushetani unakuwa mwingi kwa sababu you want it so fast so you die fast. Yeah.
Kubwa sana hiyo. Hiyo imekaa sana mzee wangu.
Noma. Lakini ukiweza kuwa na misingi stanti nini. Wewe mbona unawaona wakina mwanafalsafa walikuwa kabisa ni wanaharakati wakaanza. Unaona kabisa steps za mtu.
Mpaka wanasogea, tunaona wakubwa sasa hivi.
Hadi unasogea kabisa unaona. Lakini huwezi ukatoka tu fast ukataka kitu fulani.
Mpaka juu.
Bro, itakukosti.
Hii ni kipengele.
Noma. Watoto wanalia. Watu wamepewa magonjwa, wamepewa nini. Inabaki tu kuwa siri yao. Watu wanaishi mifumo fulani ya kishetani ambao hawana amani hiyo tunayozungumzia, lakini wana mafanikio.
Kweli. Sahihi.
Lakini noma bro.
Ni kamzozo, ni kipengele.
Ni mbaya sana.
Ni mambo ambayo kweli yanatokea katika jamii zetu.
Mambo yanatokea. We keep calm tu, muamini Mungu, go on your own. Mambo tu inakuwa poa, lakini ukitaka so fast inakuwa is bad.
Inakuwa kiroho safi. REYFAA, kwako kama wewe, umeona pesa ina nafasi gani katika jamii yako, jamii yetu? Wewe kama wewe, tuzungumzie pesa kwa ina nafasi gani?
Ina nafasi kubwa. Yaani kila kitu ni pesa.
Yeah. Na mafanikio?
Ni movement.
Kitu ambacho nataka nikijua kutoka kwako, sababu ya kukuuliza kwamba pesa ina nafasi gani katika mfumo wako wa kimaisha, kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba watu sasa hivi wako radhi kufanya chochote ili mradi tu apate pesa. Umeona bwana? Wewe kama wewe uko radhi ufanye nini ili mradi upate pesa?
Niko radhi nifanye kitu ambacho chochote, lakini kiwe katika legal.
Legal.
Nice.
Legal way.
Yeah. Kwa sababu hata nikisema nichague illegal way, mwisho wake waga ni mbaya tu. Unaona? Mwisho wake ni majutio, unakaa utakuta unajutia. Sawa, mafanikio umeyapata, lakini sasa kuna kitu kitakuwa kinakusukuma kwamba kuna kitu ulishaifanyaga huko wewe ibaki huko ambacho kinakusumbuaga sana. Illegal hizo. Unaona? Kwa hivyo.
IP umekazia pale ambapo REYFAA alivyosema kwamba legal way. Sasa mimi kwa kunatamani nivijue vitu ambavyo huviwezi kuvifanya wewe ambavyo ukiwa unatafuta pesa. Yaani kwamba hii mitikasi mimi siwezi kufanya.
Sasa kama mimi mwanangu mimi nafahamika, siwezi nikawa dealer, yani I cannot be a drug dealer sababu sasa yani na kila mtu, yani you cannot be remoted yani. Nitakuwa si niende mara ICC, niende si wapi, yani kuna mitikasi siwezi kufanya, siwezi kuwa drug dealer.
Ndio kitu ambacho wewe huwezi kukifanya.
Na pia na vitu vingine ambavyo vinahusisha kutoa ubinadamu wangu, yani vinakuwa vina ile ubinadamu. Unajua kuna vitu vina ubinadamu na kuna vitu havina ubinadamu.
Havinaga ubinadamu, ya.
Ndio ile wakwambia isi amefanya kitendo cha kinyama kinoma. Vile havina ubinadamu.
Hapo hapo kwenye kinyama kinyama. Unajua mimi mpaka leo sijawahi kujua yani ile kinyama, sijui vitendo vya kinyama. Sasa hiki kinyama ndo yani vitendo gani ndo vya kinyama au hiki kinyama ndo nini yani?
Ni something weird hivi, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kuna vitu vya kawaida, lakini ukiona kabisa watu wamesimama mahali labda barabarani unapita, watu wengi wanashangaa, jua kile tukio sio la kawaida. Ingekuwa la kawaida tu wangeshangaa, lakini wangeendelea na mtikasi yao. Mpaka wamesimama, jua hicho kitu sio cha kawaida babu.
Si cha kawaida.
Ndio cha kinyama hicho.
Cha kinyama. Unajua kuna vitu ambavyo vipogo, umeona bwana, tena especially katika mazingira yetu ya mtaani mtaani nini, unakuta mara nyingi vijana sasa hivi tuna mtu anatumia vitu au gharama ambazo anazitumia tofauti na mshahara wake. Yaani anatumia gharama kubwa sana, umeona, tofauti na kile kitu ambacho anachokiingiza.
Okay.
Umeona bwana, hii kitu inaathiri vipi mafanikio ya mtu? Unakuta mtu hata mshahara haujaingia ila mshahara umeshaisha.
Noma hiyo.
Hii kitu inaathiri vipi mtu kufikia yale mafanikio yake?
Ndio maana zamani wale mama zetu ma Black Panther wale. Wale mama zetu walikuwa wanatufundisha somo la kwanza ni saving mwanangu.
Somo la kwanza ni saving.
Yaani mtoto wa kiuni lazima uwe na kibobo baba. Yaani lazima uwe kusave tu chali yangu.
Mimi nishawahi kuwa nacho.
Yaani usiache kusave.
Yep.
Mpata 10 kula shingapi 4,000 sijui 6,000 save. Itakusaidia. Kwa hiyo yani watu wengi saving ndio uongo. Tena sisi watu weusi unajua tunapenda, watu wanapenda material things nini, unajua ile una raba 5 lakini mzee anataka tena kununua raba nyingine, una vitu accessory tofauti lakini umekutana na kitu unajua kama Watasha hawafanyi vitu ambavyo haviko kwenye ratiba yao babu.
Hawafanyi kabisa.
Alipanga mzee tutatoka tunaenda kupanda Mount Meru tutarudi. Tukifika hata kama Materuni iko pale karibu, hatutaenda.
Hatuendi.
Si unajua zile kwa sababu tutatoa tena do nyingine.
Yeah.
Mimi nimekaa na hiyo jamii ya Kitasha wazungu, kwa hiyo kidogo naona wao wanaweza.
Wanachokifuata ndo kile kile.
Mtu anaweka malengo, jamani naweka hela yangu. Ikifika si mwezi kadhaa nataka niende Nairobi nikalale hoteli siku kadhaa nikaenjoy nirudi.
Ni mule mule tu. Hamna sehemu nyingine ambapo anachezea.
Mwanzo mwisho baba. Yaani hamna namna itaingia katikati tofauti. Japo pia maisha yetu kwa watu weusi ma Afrika, so unajua thagi.
Yeah.
Unakuta unategemewa sio na baba, sio na nani, watoto sio wajukuu. Yaani una watu nyuma yako. Lakini sasa wenzetu wao yeye anadu kama yeye, ni yeye. Unaelewa? Kwa hata kufanya hiyo saving pia inaweza ikaeza tofauti na sisi. Lakini ni ile wherever Wherever inavyopatikana, save tu hata kidogo.
Kidogo kidogo mambo yakae.
Aste aste tu.
Kubwa sana.
Saving ndo kila kitu. Yaani mama yako lazima akufundishe kutunza hela. Chali mdogo tu mzee, si dingi ilikuwa ni unaosha gari unalipwa. Alafu kesho eti unataka tena kununua sijui labda sijui kitu fulani kobasi sijui nini. Wewe si umeosha umelipwa. Ina maana ile hela uliolipwa vipi mwanangu? Dingi ya kuuliza.
Hapo sasa.
Kwa hiyo unakuta inakuwa inakusaidia na kufundisha kwamba da hichi kihela changu kidogo nataka nikichimbie.
Ngoja nikisave kwanza hiki mambo.
Sasa ndo ukiwa na save na fujo upate hela nyingi, utajua kujisi ya kuifanyia.
Hiyo kubwa sana. Hiyo imekaa. REYFAA One bwana, mi katika pita pita zangu za IG nikapita pita sana kwenye peji zako, lakini pia nikaona kuna kitu ambacho umekiban pale. Umeona bwana. Kwa katika zile ban zako kuna moja ambayo umeipin pale. Umeona bwana, kitu ambacho nataka nikizungumzie, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka jana. Of course kwamba kuna clip ulikuwa na Stamina. Umeona bwana. Mkapiga piga mastori nini, ending kwamba Stamina akawa kama ametu promise kuna project ambayo inakuja wewe na yeye. Nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kinatokea au tutegemee nini tena 2025?
Collab yangu na Bro Stamina ilitakiwa itoke mwaka jana 2024 kama yalivyo ni promise. Lakini sasa mimi mwenyewe unajua mimi sina management, najisimamia mwenyewe. Ni kuna bro wangu tu brother Kilimo Halisi na watu ambao wananisupport Vara Company hivyo. Sasa yani wao ndo wanakuwa labda wananipa pesa, wananiambia hii kafanyie hivi kafanyie, lakini sina mkataba nao. Yani ni watu ambao wamejitolea kunisupport.
Wanakusupport, yeah.
Sasa nilikuwa natumia account ya hizi za digital platform. Kuna bro ambaye alikuwa ananisimamia, lakini hivyo akaa hapatikani hivyo, na nimetoa ngoma kama ukiangalia ngoma yangu Freestyle Session 2 hii ya mwisho, kuna platform nyingine hazipo, unaona. Nikijaribu kumcheck anakuwa hapatikani mara hivyo hivyo. Sasa nikamcheck nikamwambia unaonaje kwamba unigee password za hizi account? Akasema kwamba hii account ni account ya group, kwa hiyo siwezi kukupa. Wakati mwanzoni bro Yani ni yangu mimi kama yangu.
Makubaliano yalikuwa ni tofauti.
Alafu pia ni kila mwaka nilikuwa nalipia kwamba nilikuwa nalipia ili uiupdate unatakiwa ulipie hela. Nilikuwa nalipia kama 150,000 hivi, unaona. Sasa hivi sasa nataka password za account, unaniambia account sio yangu, account ni za group.
Ya group.
Unaona hapo nikashesha. Kwa hiyo sasa hii ngoma yangu hii ya mwisho yani kuna platform nyingine haipo kabisa. Sasa nisingeweza kutoa collab yangu na Bro Stamina wakati yule ni msanii mkubwa na namu appreciate, unaona?
Ulisema ni miongoni mwa mamodo wako.
Yes, of course, unaona. Sasa nisingeweza kutoa collab hivi kiholela holela tu, yani ningeonekana msanii ya jamani, hata kama ndo una management jamani huwezi toa hivi ngoma. Kwa sasa hivi niko katika mpango wa kutafuta hela nifungue account nyingine. Pia nilitapeliwa hela yangu ya nini? Ya hela yangu ya video ya ngoma yangu hii ya mwisho nilitapeliwa. Walinitapeli. Kwa hiyo tumemwachia Mungu. Nachapa magumu mwingine.
Si tuendelee kupambana. Pole sana.
Hizo riski zipo gani katika harakati za kutafuta, yani zipo.
IP kama artist ambaye upcoming artist ambaye anakuja, nini ambacho tunaweza tukamwambia au nini ambacho cha kumshauri? Maana hii ndo link with kwamba tuna link pamoja, tunapiga piga mastori vitu kama hivyo. Artist kama huyu ambaye anakuja, kwanza tuanze kwamba nini ambacho unaweza ukamwambia wewe ambavyo anaingia katika industry ya muziki, lakini pia kuna haja gani ya msanii kuwa na management yani?
Kwanza da hiyo taarifa aliyoongea imenisikitisha. Msichana mdogo young blood kabisa, mrembo, afu machizi wanataka kumrudisha.
Anajitafuta, alafu mwisho wa siku mtu
Sema kuna changamoto sana kwa wasanii wa kike. Watoto wa kike wana face sana, you have to be strong yani. Sio mchezo, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuletea ka obstacle fulani kwa sababu ya lengo lake fulani, ambao hata kuna muda pia mwanadada ajui, anakuja kujua baadaye. And you know, so unajua yani kwa sababu watu inabidi tu wawe tu na roho nzuri, mnamsupport tu mtu. If you cannot, you be honest, unamwambia hapana.
Yeah, hiyo kubwa sana.
Kwa sababu yani kama mtu ana yeye mwenyewe is trying to push na kuna yeye kuna watu alikuwa anawaweka mbele, afu anamdisappoint, so poa.
Kwa hiyo sasa tuanze kwanza cha kumwambia awe ni awe aware anapoingia katika hii industry.
Cha kwanza As an artist, unajua artist ni package kubwa sana. Yaani msanii inabidi yani uwe na vitu vingi sana. Unajua ile msanii lazima uwe na muonekano, msanii lazima uwe na branding. Unajua ile msanii lazima uwe unaweza kama hivi kuinterview, kujibu, kuwa perfect active kwenye akili. Yani msanii lazima uwe ni performance artist na uwe ni recording artist. Unaweza kuperform na uwezo wa kurecord. Kuna wasanii wanaweza kurecord vizuri, anapiga nyimbo kali lakini stage hawezi kuperform. Unajua zile. Na kuna mwingine ana perform hawezi kurecord, lakini sasa hivi si watu wana there are people who write songs for people, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kaza, yani kaza, hamna namna yani. Nafikiri kwa sababu hamna utofauti kwa sababu sasa tayari kuna kitu iko, kwa sababu huo muziki tayari ni deni unalo, si ndio?
Kikubwa kwamba kaze.
Hadi unaona kama hivi anaweza kujiexpress as an artist, tayari ni kitu chake kiko ndani. Kwa hiyo hicho kitu usiache kife. Don't let that thing die yani. Be careful, kwa makini, si unajua ile, lakini mikazo iendelee. Piga ngoma kali, endelea kujitafuta, ila sometimes pia uangalie watu wanaofanya hicho kitu. Yani chill na watu wanaofanya kitu chako, si unanielewa? Like wewe ni artist, inabidi uwe kwenye zone ya wale watu wa entertainment, hata kama utakuwa nao lakini uwe na connection nao.
Cycle yake.
Usichill na mtu ambao hayuko kwenye zone yako muda mrefu, sasa atakutoa. Yani mimi ni bondia afu na mshikaji wangu ni mtu wa mabaskeli na ndo niko naye kila siku.
Tofauti hapo.
No, lazima niwe na mshikaji ambao pia ni bondia, au lazima niwe na mtu anayeandaa matamasha ya ubondia, kwa sababu tayari ni mtu yuko kwenye mzunguko wako.
Hata ujue ule umuhimu wa kile kitu ambacho unakifanya.
Kwa hiyo jaribu pia kutafuta wale watu ambao wako kwenye cycle yako. Unaweza pata mtu, wewe bado you're young and beautiful, unaweza ukafanya kitu. Yeah.
Na REYFAA maneno amefika eh? Sasa hem tuambie mtaalam kwamba msanii kama msanii kuna haja gani ya msanii, yani umuhimu wa kuwa na management. Kwani msanii anashindwa kufanya kazi zake mwenyewe akajisimamia mambo yakaenda?
Yaani msanii mwanangu anatakiwa awaze ngoma kali tu. Msanii anatakiwa awaze sijui nitakiwa sijui ni si unajua ile sijui ni ubuki ni ya redio sijui saa 8 sijui a a.
Ngoma kali tu.
Yeye anatakiwa tu ambiwe saa 8 tunaenda zetu safi. Hivyo yani bana kuna duka fulani utapitia pale kuna outfit zako. Yeah. Ndo management hii iko hivyo, ndo maana unamwona yule Simba lazima aende. Yule anawaza aende zake tu kwa Stukizi akarekodi.
Yani management wanafanya kila kitu.
Wanafanya kila kitu. Lakini hiyo ni mtu kashakuwa pia mkubwa, unaweza ukaanza tu like wewe kuna vitu you don't have to stress, kwa sababu ukiwa una stress nyingi hutaweza kuandika ngoma kali. Kuna ngoma zinapatikana kwa utulivu wa akili, ndio hiyo amani unaosema nini, vibe fulani, unapenda kunywa wine fulani, umekunywa wine yako, umeingia booth, unajua zile. Kwa hiyo inabidi yani kuwe kuna mtu ambao anamsaidia kutekea baadhi ya vitu vyake. Asia yeye, unajua inakuwa rahisi zaidi kwa kuna mtu anamzungumzia. Ni nzuri sana.
Okay. Hiyo imekaa sana. Mimi narudi tena kwa REYFAA. REYFAA bwana, tunaona pia una hang out na artist wakubwa wakubwa. Umeona bwana baadhi, nimeona pale Lunyamila, nimeona pia Malume, umeona bwana, lakini pia tukizungumzia wengine wakina Diva, wakina Stamina. Kuna support yoyote ambayo unapata from them au mko tu yani for vibe nini?
Nilishabonga na Stamina, ndio hiyo issue. Pia tulibadilishana namba kwenye ile show, manake nilikutana nao kwenye show ya Chino. Ile show ya Chino ilinipa mashavu mengi sana. Ile ya mwezi wa pili, wana man experience, I think.
Ile ambayo alofanya
Ile pale. So tulibadilishana namba. Sasa ni kwa vile tu haya mambo yalitokea tokea, mambo ya account, mambo ya nini. Kwa hiyo siwezi tena nikamface tena mtu nianze kumwambia sijui makolabo, sijui ni sawa tutaingia studio. Lakini sasa nilikuwa kwenye kipindi cha overstress sana. Unajua account zinasumbua. Yaani kama Boomplay tu digital platform mwaka mzima nimegonga followers 2000. Just imagine nikifungua nyingine itateki muda gani mimi kuwa na followers.
Do.
Unaona? Yaani kwanza digital platform kupata followers yani ni kipengele.
Sisi tuna download tu mdundo.com imeisha.
Ipo hivyo. Ni kipengele. Kwa yani nilikuwepo katika wakati mgumu sana, account huku mahela studio, huku machuo, maada, manini, yani vitu a lot of things. Kwa hiyo nikashindwa hata kucommunicate nao. Namba zao ninazo.
Kitu ambacho
Ila ni watu ambao let's say nikipost hata kitu Instagram, Malume anakuja na comment, anaweka Insta story hivyo.
Yeah.
Kwa support tunaipata katika design kama hiyo. Ila kitu ambacho sasa nakielewa kwa brother IP alichokisema ndio ile kwamba masuala mazima ya management. Umeona bana, tukipata management mambo yatakaa poa. Lakini pia katika nyie ambao mnaandaa matamasha, umeona bwana, lakini pia ni watu ambao mnawasimamia wasanii. Hapa Chuga bwana, imekuwa ni kitu ambacho yani kama ni wimbo sasa hivi kwamba wasanii wetu wa Chuga wa nyumbani bwana hawapati zile show za nyumbani. Kama manager wa wasanii, nini ambacho kinachotokea tokeaga sana hapa katikati hapa mpaka wenzetu tuwaone katika matamasha ya hapa hapa home home?
Ah, mwanangu, haya maswali haya bana. Wanaijua hii sura ujue kwenye matamasha.
Wenyewe wanaielewa.
Sasa unajua sometimes mwanangu, wewe unaweza kawa unajua kuna festivals zinafanyika ni kubwa. Labda mimi nakuwa part of the team sababu unakuwa kuna kamati. Na kuna muda mnakaa, your people want to mention, jamani, sasa tushamaliza kitengo hichi, sijui hichi, si unajua tuko kwenye mambo ya performance. Sawa, Eric uko hapa, nani na nani, wewe unakuwa una mention wasanii wako, kila mtu amekuwa, baadaye tunakuja kudiscuss wale wasanii.
Kwamba nani apande hapa hivi.
Nani apande. Kuna vitu pia vya kuzingatia, kuna vitu kama nidhamu, kwa sababu unajua kama mfano kuna tamasha yetu inaitwa Masai Festival. Masai Festival ni tamasha kubwa sana. Mimi niko kwenye entertainment. Unajua as a manager na nini, ni tamasha letu yani ambayo tuna nani. Sasa unakuta unaweza ukamtaja mtu katika ile kamati, ndio swala la nidhamu nakwambia. Kwa sababu msanii pia tofauti na kuimba vizuri sana na nini, lazima uwe na respect. Kama una nidhamu ni ngumu sana, huwezi enda mahali yoyote. Yaani unasema jina mtu anakata, bana babu, huo mchizi hapana.
Huyo hapana.
Unafanyaje kwa mfano? Alafu mimi wanangu wote, yani mimi na Beng sijui nako atengwa, yani wote Mimi ndo mchizi ambao zamani naweza niende magenge yote, yani hadi kule anauza vipi, wanasemaje kule mdogo wangu?
Kote fresh.
Kwa sababu naweza nikaenda kote nakuta hata wengine waongea nini. Lakini hiyo issue mwanangu iko sensitive sana.
Kwa sasa unataka kuniambia kwamba wasanii wetu wa Arusha katika moja na mbili kama nidhamu inakuwa ni ndogo au nini ambacho kinafanya wapati?
Kuna baadhi pia inakuwa nidhamu. Alafu pia kuna baadhi tamasha zingine zinakuja tayari ziko na lineup za wasanii wao kutoka Dar es Salaam. Unajua zile? Kwa sababu kuna wasanii ni wa Arusha lakini wako Dar. Kwa sometimes una account kama yani unashindwa ku account kwa una account sababu kuna wasanii wetu wa nyumbani wa hapa wanaokaa Arusha, lakini wasanii wa Arusha wako Bongo. Umenielewa? Kwa hiyo zinatoka zikitoka price wanaolipo huku wanakata price. Mimi nikiambia jamani wasanii wetu inabidi sisi ndio tuwasupport wao, wanakuambia huyu hapa bana kima chake ni hichi. Huyu hapa bana kima chake ni hichi. Unanielewa?
Yeah, nakupata.
Alafu pia ukija ukiangalia wenzetu pia wako sana serious. Sasa hivi Arusha tunaomeanza kuwa serious. Lakini hapo nyuma Dar es Salaam hao watu walikuwa tu serious na muziki every day. Sasa hivi kidogo unaangalia kuna watu unaweza ukawataja, unaona watu kama kina Fido, watu kama kina Dipa, ni watu wanafanya, watu kama kina David, Davizo.
Na tunaona kweli, yeah.
Unajua zile. Kuna watu unaona kabisa hapa kweli haya. Na kuna hii generation ndogo anakuja hapa. Ndio vitu kama hivyo, ndio maana waliweka hadi kuna magrupu kwamba kila show Arusha iwe inafanyika, wao kama ni kuna taarifa inapelekwa pale. Lakini mwanangu mtu akija yeye ndo anachagua wasanii wake. Wewe unaweza ukapendekeza, Mwaka jana, mwaka juzi nilitetea watu, ndio hapa show kina Jambo Squad.
Mimi nawataka hawa, nawataka hawa, nawataka hawa.
Unajua zile wasanii tata ambao walikuwa bado wako ndo wanakuja kuja, wana wengine wanataka kupotea, unawarudisha. Ila yeye pia msanii ndo atakuwa awe muhimu kutafuta mashabiki wake. Yaani msanii atakuwa na mashabiki wako TikTok, sijui Instagram, sijui nini. Yaani unakuwa na watu wako. Unaelewa zile? Kwa hiyo ina maana ukishakuwa na fan base yako, mimi nikija Arusha lazima tu nikuchague wewe kwa sababu najua una watu wako.
Kuna watu wanakutazama, kuna watu wanakuangalia.
Kwa hiyo wewe ukija, kwa sababu tofauti na kuchagua pia mtu anaangalia impact ya show yake. Nitachagua show alafu waje watu labda wauni sana au waje watu wa aina fulani sana. Unajua zile we have to do both, both, both. Unajua ndio maana msanii inabidi awe na utashi wa kuongea hata na watu, awe na nini, full package yani.
Ajitosheleze kama yeye.
Yani nikisema nikimpeleka mtu fulani, yani hawezi kupinda, kila mahali ni perfect kabisa.
Okay. Hapo nakuelewa.
Inabidi yani mikazo inabidi iendelee kuwepo
ili vitu visogee tuone kwenye stage.
Lakini mimi natamani sana mwanangu Arusha yetu tuwe tuna mabig artist wengi. Yani tuwe tuna watu wakubwa wakubwa tofauti kwa sababu mji mkubwa na watu wana vipaji.
Ni kweli.
Man.
Wewe ambavyo tunavyokuwa sasa hivi mchongo unavyoenda kwa inabidi pia artist pia wawe wakubwa sana.
Mwaka huu kuna ma project ambayo tutayafanya. Tutaangalia tunafanyaje, lakini watu wawe serious. Yani ili mimi nikikutaja kwa CEO wa festival au CEO wa event, yani awe fresh na wewe, awe si kwamba hamna noma, mlete, yuko poa.
Aelewe. Imekuwa ni mchezo sasa hivi, sio ni mchezo, sio ni nini ambacho kinatokeaga, ila kwamba unakuta manager anaanza na msanii from the beginning, wanaanza pap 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 mpaka wanakuwa. Umeona bwana, alafu msanii akapata kajina kidogo hivi, unashangaa mambo yanakuwa mengi nini, anatemana na ile management ambayo mara kwanza alikuwa nayo. Umeona bwana, kama manager unafikiri kwamba mchongo unakuwaga ni nini? Cause kwamba tunaona wasanii wetu wakubwa baadhi unakuta huyu mtu ndo alimtoa, ila mwisho wa siku yani hawafanyi kazi pamoja.
Ni bana, shit happens bro.
Yeah.
Yeah, people change. Watu wanabadilika. Watu wanakutana na watu wengine tofauti, marafiki tofauti.
Yes.
Mi nimejifunza kupokea taarifa yoyote yani ambayo inakuja kwa kurelax no matter what. Kwa sababu ni energy, unajua ile ni energy kumsimamia mtu, mnapambana, mnajitafuta nini, alafu baadaye haiwagi poa obviously. Ndio maana unakuta mikataba pia inahusika. Umeona kama Wasafi ile ilivyotokea na Harmonize.
Yeah.
Vile vitu mikataba inakubana.
Kuna mikataba ambayo ipo.
Kwa hiyo if you want to go out lazima kuna amount ambayo unatakiwa uitoe. Kwa hiyo kidogo ile inasaidia. Lakini pia kuna muda tu mtu anataka kuondoka, anataka kuondoka no matter what. Kwa sababu lengo wewe pia unavyomsaidia mtu ni aende.
Yeah.
Sidhani kama mimi nikisikia fulani au msanii wangu ame big step, it's okay.
Yeah.
Nzuri kabisa, nzuri. Lakini ni ile tu recognition kwamba se bana yuko bana mambo yangu ambao anajua. So unajua ile tumedig pamoja na nini, unajua.
Yeah.
Kuna mashavu fulani tu au kuna kitengo, kuna vitu bado keki ni kubwa mwanangu.
Yeah.
Entertainment. Oh, hawezi mali.
Yeah. Keki ni ile kubwa ile.
Keki ni kubwa. Kuja kuangalia keki ni kubwa. Ni wewe tu, ni nyie tu kutuliza, yani kuwa na upendo, tukua na vihate na vinini vitofauti.
Yeah.
Lakini keki ni kubwa, inawezekana.
Mambo yakae.
Diamond ana mameneja sio wangapi bro? Watu wote wale wanakula pale, watu wana mashavu wana nini. Sasa wewe mko sio watatu au wangapi? Nyie kweli ndio mlete tofautiana.
Mnashindwa kuweka mambo fresh, mambo yakaenda sawa.
Ni ku be calm tu. Ndio maana nakwambia words come about.
Money.
Nakwambia hadi machizi wanatofautiana.
Yeah.
Unashangaa ni mchizi wangu, mbona he was talking good. Kwa hiyo ni ile kuwa na hali ya kuridhika na nini. Na kuthamini ile jasho la mtu ambao, lakini na disappoint sana wa manager. Huwezi, lazima mtu aumie obviously.
Tunatoka wote afu mwisho wa siku mbona nikataa hivi.
Haiwezi kaa poa. Lakini sasa ndio hiyo dunia mwanangu, sasa hivi they don't give a fuck. Yaani sasa hivi yani watu hawawazi. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mimi niko tayari kwa taarifa yoyote, kwa sababu sidhani nikisikia taarifa fulani I don't want to be down, yani sitaki niumie kiivo. Nitakuwa taarifa demu wangu ananiambia, hey, babe bana tumeachana. Jamani. Haya sawa baby.
Eti jamani.
Unajua zile. Kwa sababu inabidi ujifunze kupokea chochote bro. Kuna vitu vingi, unaweza ukadata man.
Yeah, nakuelewa. Yeah.
Kwa hiyo inabidi yani uweze kabisa kujua kabisa, hamna noma, I can move on.
Kiroho safi.
Kwa sababu dunia mimi naamini ina vitu vingi. Kuna wasanii wengi.
Yeah.
Kuna mabara sijui mangapi bro, kuna wa Hindi, kuna wa nini. Wewe kwa nini you can made it. Unaweza ukatengeneza tu mtu wako pia mkaendelea mbele. Au unaweza ukamove tu na vitu vingine na mambo yakaenda.
Yeah. Ila mchongo ambao upo sasa leo bwana, hivi vibox vyetu ambavyo tunaviona, umeona bwana, hivi ni vibox ambavyo yani tunaviita vibox vya commandment. Unachagua kibox chako chochote, utaniambia kama ni hiki, kama ni kile, kama ni hiki, utakachokifungua ndani, utakachokikuta wewe ambavyo kinachokuambia ufanye, basi unapaswa ufanye hicho hicho. Umeona bwana, yani kama tunakudea.
Okay.
Ehe, huu ndo mchongo ambao upo sasa hapa. Au tuvisogeze sogeze karibu eh? Yeah, hiki tikae hapa. Sio mbaya, mimi nikainuka hapa hivi. Tukakisogeza hapa. Hivi ndio vibox vyetu. Mwanzo ladies alikuwa first eh?
Lady alikuwa first. Mimi nafikiri sasa gentleman inabidi tuchague hapa katika hivi box vitatu tunaanza wapi?
Wapo I pick wherever.
Iko eh? Ah, kilo safi kifungue kitu ambacho kinachokwambia humo utatusomea alafu tuambie nini ambacho kipo. REYFAA hiki kimeshatumika sasa. Game of Chance umebaki navyo viwili.
Hii lakini hii ni dare.
Yeah, dare. Zote ni dare hizi.
Kuna truth na dare.
Ah, zote hizi ni dare tu. Truth sisi hatunaga hatupogonazo yani. Kwani ni ngumu sana hiyo? Imekuwaje hebu tuambie? Hiyo inataka nini hiyo?
Ah, hii mwanangu. Yaani mpigie mpenzi wangu afu nimeambiwa nimwambie nimetoka kupima. Sio kupima uzito.
Ni kupima nini sasa hiyo?
Bana sio poa. Afu imeonekana kwamba na review.
Dare hiyo. Tumpigie tu mama mtu afu mbeba na mchumba. Bwana mimi nimetoka kupima hapa sasa hivi nimejikuta nina ngoma.
Yaani sasa huo mtu akupigiwa yani ndio kipengele.
Sasa si ndio yule ambaye tulichukua tukaficha ficha vile vieleni eleni, tukamwandalia bite bite kidogo za kula kula, usafi ukapigwa kilo safi magetoni, mchumba akija enjoy.
Tamani nipate mtu wangu jamani. Mtu wangu jamani.
Itakuwaje leo?
Ah, ndo natamani nipate mtu wangu.
Ina maana sasa bado hatujampata au zimekaje?
Jamani. I'm free.
Yaani uko mwenyewe tu. Jimbo lipo wazi.
Free to mingle.
As a molecules.
Sasa yule ambaye tulikuwa tunamfanyia usafi, tunaficha ficha vitu, vi chocolate chocolate kwenye fridge nini, si ndio huyo ambaye tunapaswa tumpigie?
Ah, ile si ilikuwa ni perception kwamba mtoto akiwa anakuja ghetto. Si kuna muda nilikuwa kwenye mahusiano babu.
Yeah. Kwa sasa
Yaani kuna muda yani ile ni experience naizungumzia ambayo sababu kwa umri wangu jamani mimi nimeshakuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kwa hiyo I know. Ni zile kodi nimewapa ni hata vijana sasa hivi wajue kwamba zile ndio kodi za kupita. Lakini sasa hivi
kwamba wana watambue zile kodi tatu ambazo umetupanga.
Ile muhimu, unajua vitu kama hivi vinaangaliwa bana na wadogo zetu na kaka zetu nini.
REYFAA anasema kwamba unakwepa swali. Umeona bana?
Sijamsikia. Ah, mimi nimeshindwa. Siwezi sema.
Imekuwa kwa mzozo. Yaani kumwambia tu mwana kufunguka moja kwa moja imekuwa kwa mzozo.
Yaani nimeshindwa.
Bwana soma basi tukubaliane kitu kimoja kwamba REYFAA atakapochagua kitakachokibaki basi kitarudi tena kwako.
Poa.
Au sio? REYFAA bwana zimebaki hizi mbili bwana. Zimebaki hizi mbili. Umeona bwana? Ana ziwe nyingi alafu niambie mimi nikusogezee kipi hapa. Kile kule. Okay. Karibu.
Uf. Ah, hii rahisi.
Hiyo rahisi. Yenyewe inasemaje?
Tuimbie wimbo wote wa Zuchu.
Wa Zuchu. Nyimbo yote ya Zuchu.
Mambo marahisi hivyo jamani.
Kitu ambacho tunajua kwamba REYFAA ni rapa au sio bwana? Sasa leo tunataka atupige ile miondoko ya Zuchu.
Ile nyimbo yake inasema wana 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 vile tulivyopea.
Sasa mbona kama imekuwa namna gani vipi?
Sina hizo nyimbo nyingi.
Yoyote ambayo unayokubali huo Kwa Zuchu.
Naikubali.
Zuchu ana ngoma kibao.
Sana. Ili goma noma limekuna kwenye mtima.
Hiyo ndo ngoma ambayo wewe unaielewa.
Sio kwamba nazielewa zote.
Au mimi nikuchagulie?
Chagua.
Sukari.
Sukari. Inaanzaje vile?
Sukari hata sijui zinaanzaje.
Sukari nampatia sugar sukari.
Sasa tunataka yale maneno yake ya ndani ndani tukiachana na hicho.
Kwa nini kashanogewa dambua dambu utamu wa sukari ni damnogea dambua nasema da Dambua, dambua hivyo.
Bwana kubwa sana bwana, noma sana. Hii ni Link With ya washikaji zangu au sema bwana, mchongo ambao uliotuweka leo ndani ya Link With bwana wanangu ni vile vile kwamba ni mastori kwenye mic, sisi ndo nzetu au sio bwana. Mchongo ambao upo sasa hivi wanangu kwamba tunaelekea mwishoni mwishoni. Sasa kabla sijafunga mshua bwana, na kawaida kwamba ya kuwapa washikaji zangu airtime au sio bwana, airtime ya kujitambulisha. Umeona bwana though kwamba tushajitambulisha mara ya kwanza, ila sasa hivi tunatambulisha wapi ambapo tunapatikana, nazungumzia social media na vitu vingine, na kama kuna kazi au kuna chochote ambacho unaweza kushare na mashabiki zako hapa hivi, ni time sasa ya kushare na mashabiki au sio bwana hivi.
Big time.
Tujipakulie minyama REYFAA 1.
Oh yeah, it's your girl REYFAA 1. Napatikana kwenye mitandao ya jamii kama Instagram, TikTok, kwa jina la REYFAA 1 au Mama Ngerekela, unaweza ukanisearch pale. Ila kama ukaona ni gumu sana unaweza ukaenda na REYFAA 1. Na digital platform natumia hivyo hivyo REYFAA 1, REYFAA_ONE, REYFAA 1. Soon tu naanza kuachia ngoma zangu jamani, ni machangamoto tu ilitokea hapo nyuma, lakini soon nitakabiliana nayo na nitarudi kwenye top of the top.
Top of the top. Kubwa sana, umeshajipakulia ile minyama yako. Bwana Mtumbadi Eriki IP.
Yo my man.
Yeah.
Yo, it's Eric IP, Arusha, Tanzania, Art and Entertainment. Instagram Eric IP, Eric_I.P. Tuko Arusha. Kwa hiyo kama una mchongo wako, una mtikasi yako, tunafanya promotion. Unajua zile tunafanya marketing, una duka lako unataka lifanyiwe branding, una kitu fulani cha tofauti. Unajua you just link to na IP Entertainment, tunakuja tunafanya mchongo. So unajua. Kwa hiyo tunatamani sana tuone entertainment ya Arusha inakuwa, inafika level fulani hivi. Kwa hiyo pia kama kuna watu wana hiyo nguvu na hiyo power ya kusupport wherever they want to support, waeke support, kwa sababu vijana wana amri, yani vijana bado wana mizuka ile. Yeah, big time, I say.
Kubwa sana.
Yeah, man.
Okay, mimi nafikiri kwamba ni kubwa sana, big time kwa washikaji zangu wewe ambavyo tulivyokuwa tumepiga piga mastori ndani ya Link With. Mimi nafikiri kwamba ndo kama tumemaliza maliza hivi, ila naizungumzia episode ya today, au sio bwana? Behind the camera Deo ndo anahakikisha kwamba muonekano mzima ambao mnavyotuona ni Deo ndo anafanya kwamba kila kitu kiko poa, lakini pia masuala mazima ya sound Mtumbadi always DOD anakuwa anahakikisha kwamba kila kitu kiko poa. Mimi naitwa Alice Ali, wewe niite Mshua. Next time. Hala. Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya Mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa.
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link With Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro? Bila filter hujaficha made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, Link With show kali la pekee. Subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei. Ilivyo ndo ilivyo, Link With nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya Mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo.